Hatujawahi kufanya tukio kama hiyo katika mkoa wetu wa Pwani. Ndio mara ya kwanza sisi jumuiya ya wazazi tumekaa na njia mojawapo kuhamasisha watu waje washiriki kwenye kupiga kura. Na mara nyingi nyinyi waandishi wenyewe mnashuhudia sensa iliyopita Tanzania tu karibu milioni 62, lakini ukiangalia watu waliojiandikisha utakuta milioni 30, lakini wanaojitokeza kupiga kura utakuta ni milioni 7 tu, milioni 10. Hao wengine wanakwenda wapi? Ndio tunataka tutumia marathon hiyo kuhamasisha watu, sio Pwani tu, Tanzania nzima, wasikie kwa watu wajitokeze, itakapofika mwezi Oktoba upige kura. Pia tunakadiria pale zaidi ya watu 7,000 wanaweza mpaka 10,000, watu watakuwa ni wengi mno, kwa sababu Kibaha mjini yenyewe pale tunatarajia zaidi ya watu 4,000 wenyeji pale watu 4,000. Kwa hiyo waliotoka mpaka Dar es Salaam tumewalika, Morogoro tumewalika, ni kwamba jirani zetu tumewalika. Wana burudani, Twanga Pepeta watakuwepo, kikundi cha jeshi watakuwepo, FM Academic watakuwepo, nyama choma zitachomwa, vinywaji vitamwagwa. Kwa hiyo karibu sana mkoa wa Pwani. Nasema Pwani kumekucha ni jambo ambayo kwa mara ya kwanza tunafanya Pwani na haijawahi kutokea, na nakaribisha mikoa mingine jirani waje, kwa sababu Pwani ndio mahali pa kujifunzia, waje wajifunze mambo mengi Pwani. Basi labda tutakuwa na michezo mbalimbali. Kuna ambao watakimbia kwa baskeli, wengine watakwenda kilomita 10, 15, kuna kufuza kuku, kuna kuvuta kamba. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu atakwenda kilomita 2.5 kwenda, kilomita 2.5 kurudi. Kwa hiyo yeye atakimbia kilomita 5. Waziri Mkuu ataenda kilomita 5, atarudi pale kuja kupokea wale ambao wamekwenda na baskeli na wale ambao wamekwenda na mguu, anakuja kuwapokea pale. Na wageni mbalimbali wameshathibitisha kuja nje ya mkoa wa Pwani watakuja.
Hebu rudia hapo mwenyekiti.
Ndio nasema wageni mbalimbali wamethibitisha kuja, na kama nilivyoeleza leo hii anaingia naibu katibu mkuu wa Wazazi Taifa upande wa Zanzibar, anaingia pale leo, na kesho ataingia baadhi ya waheshimiwa wa NEC kutoka Zanzibar. Kwa hiyo si shughuli ambayo ni ndogo, ni shughuli kama ya muungano. Ndio maana hata wenzetu wa Zanzibar wanaanza kuingia leo, na tukatarajia kwa katibu mkuu naye ataingia kesho.